I've come to notice whenever you are in traffic, kuna masaa specific ya traffic. Na kuna masaa specific hakutakuwa na traffic. Na come to think of it, nimekuja kugundua hii traffic haikuangi normal.
Kwa nini?
It's a system. Hii traffic si eti inaamua tu all of a sudden kukuwe na traffic. This is a system.
Inakuwa Imepangwa.
Imepangwa, it's a system na ni biashara.
Another day, another dollar, another video, another podcast.
Chanai na huu ni nyang'anya.
Lakini niliona kitu ni mbaya ati manzia na do, ye ni nyang'anya, lakini ukiona do ni kwela. Kwela pai pai.
Huu ni nyang'anya.
Lakini sasa Ni nyang'anya sasa.
Usimsikize.
Ni mbaya.
Imekaa mbaya.
Ati wewe ni nyang'anya.
Wagwan Wadaku, welcome back to the Wadaku Nation podcast.
Manze tumekawia hizi hata sijui tuko episode 26 ama ngapi tumekawia.
Tumewamiss manze. Mi hata nilikuwa nimemiss hii mbogi.
We have missed you, Joe. Na sasa ni mbaya. Na we are back.
But you know what? We are here. Na tumekuja na mambo ingine moto.
Mwesheshe.
Mambo ingine mwesheshe kwa sababu ni mambo mwesheshe.
Ni mwesheshe.
Bro, unajua leo tukienda leo vile tumeenda shoot, tulikwama kwa traffic, kitu ikanikujia kwa akili. Hiyo traffic ilikuwa. Unajua nimekaa overtime nafikiria. I've come to notice whenever you are in traffic kuna masaa specific ya traffic. Na kuna masaa specific hakutakuwa na traffic. Na come to think of it, nimekuja kugundua hii traffic haikuangi normal.
Kwa nini?
It's a system. Hii traffic si eti inaamua tu all of a sudden kukuwe na traffic. This is a system.
Inakuwa imepangwa.
Imepangwa, it's a system na ni biashara. Niambie kaa nadanganya.
Kwa nini? Ah, sasa lazima unieleze ndo nijue ni kwa nini.
'Cause ukiangalia traffic, wase wengi sana wana gain. Kuna wase kama mahawkers wana gain. Aya, kanjo pia wana gain. Gava pia ina gain. Aya, kuna maybe vile inapangwa, wase kama waboda. Unapata msee ameambiwa, 'cause pia places kama petrol stations au wase wa gas pia wana gain. Unaona?
Oh, watu wa kuuza mafuta.
So unapata msee like mbogi imelipwa tu tuseme na gava, unaona? 'Cause once hiyo traffic imetoka, unapata msee kama boda ameambiwa uenda tu simame hapo mbele dakika kadhaa. Unaona? Si tutakulipa. Unapata vile tu amesimama hapo hizo sekunde 5, kuna gari imesimama, ingine ikasimama, ingine ikasimama, ingine ikasimama. Ukiangalia hizo tu sekunde 5 vile amesimama na akaenda, kuna gari kama 200 zilisimama hiyo laini yote.
So baseline unasema traffic yote inakuanga Kenya inakuanga planned, hakunanga nini?
Exactly.
Na zile unaonanga kuna accident imefanyika. Like ukienda kaa Thika Road uone kuna gari imedunda ikacause jam.
Achana na hata hiyo kuna hata accidents zingine unapata hata ni planned. Una mtu mzee aliambiwa enda tu hapo mbele ugwaruziwe gari ucause traffic. Kwa sasa unaona hiyo traffic ishakosiwa, kuna place gari zitaanza kuchoma mafuta. Unaona the moment mafuta inachomeka, Wase wa, obvious mafuta inaisha, so wase wataenda
Ah, by the, kuna vile ina make sense. Watapitia kwa kuongeza mafuta.
Unapigiwa.
Acha tu kidogo.
Kwa sawa? Unapata mafuta ikichoma, hao wase watataka kwenda kurefill. Unaona?
Eh.
Aya. Unapata mse, aya, traffic ikishakuwa watu kama kanjo. Unaona? Nitaisema aje? Okay, kanjo sasa Vile imekosiwa, kanjo si obvious wataitwa wa control.
Kanjo.
Hiyo ni kichele inaingia. Unaona?
Si wale traffic officer ndo huwa ana control.
No obvious, si kuna time kumekauka. So wanashindwaje? Tutapataje do?
Leo kuna Hakuna paki.
Unaona? Leo kumekaza. Hakuna paki. So wanatumwa nyendeni mcontrol hapo traffic ndio wase maybe waanze kuchuna. Unapata msee wa mat anataka kuharakisha achuniwe laini achomoke, unapata ameshakanja. Unaona? Kwani wase wangapi wa mat watakanja hiyo do?
Si obvious wengi.
Wengi sana. Unaona? Unapata labda hata au kanjo hajatumwa na msee mbigi. Ni msee tu mkubwa wao amewaambia endeni hapo muokote hiyo. Hiyo design
Ah, hiyo ndio inakuanga ukweli juu wanakuanga na target ya daily.
Kuna target tu ameweka.
Na unajuanga hii pesa by hii saa tunafaa kuwa tushafikisha hii pesa.
Na pia unajua hiyo traffic, it is also an advantage for our hawkers. Kwa sasa unapata, unaona hiyo line vile imecreate, huyo hawker aende tu akitembea na hiyo line, by the time anamaliza hiyo line na hiyo traffic ifunguke, yeye ashaingisha yake.
Amekinda, amekinda.
So pia in a way
Ameuza. Ah, hata mimi nishainunua vitu kwa nini, kwa traffic. Unaona kama kakitambaa.
Ako
Sikuwa nimekapangia, lakini juu kulikuwa na traffic nikanunua.
Ulikanunua kwa traffic, si ndio?
Eh, kwa jam nikanunua.
So hata unapata hata hao hawkers labda wamepangana nao na county government, unaona, nyi mko traffic, si tuende tupate place ya kuuzia hapo na sisi kuna pesa tutawajenga.
Kila mtu akule kati yake, kati yake, yake, yake.
Kila mtu akule kati yake na nyinyi mko traffic intentionally. Unaona? Wana agree na wasee wa mafuta, mko traffic intentionally, wasee wachome mafuta na sisi hiyo obvious watakuja kwetu, si kuna pesa tutawajenga.
Juu like ebu angalia jam hukuja in specific time. Hakunanga ati unajuanga obvious asubuhi kuna kuanga na jam.
Lazima.
Hiyo ni asubuhi. Hiyo ni hakuna negotiations.
Hadi inawekwa kwa news.
Eh, asubuhi lazima kuwe na jam. Na jioni watu wakitoka mboka lazima kuwe na jam.
Lazima.
Lakini hapa kamchana ka ufunguka.
Lazima.
Kamchana ka kwa saa sijui saa 6, saa 7 hadi saa 8 hapo.
Exactly.
Seme saa 9 mwisho. Ikifika saa 10 jam imeanza hivi. 5, 6 hivi imeshikana hivi.
Ishashona.
Kwa nini inakuanga na hizo specific times?
Hiyo ni biashara. Ni system imeundwa hivi.
Specific Specific hii time, yani kwa nini?
Kuna wasee tu
Kama jana bro alitoka tao kama amechelewa hata kupata gari.
Walai.
Achana hata na shida ya kukuwa na jam, ile kupata gari jam obvious kukosa gari pia kulikuwa na jam haziweza kufika.
Ndio zikachelewa.
Kufika, unaona. Kwa hivyo mbona ikuange hiyo asubuhi na jioni?
Exactly.
Mbona saa 6 hakunanga jam?
Aya,
Mbona saa 6 ati kumekaa tu hivyo ni casual day, jam ikatokea out of nowhere?
All of a sudden tu. Alafu sasa kwanza unaona hiyo kukosa gari sasa. Hiyo traffic ikikosiwa sasa hawa ma circle companies wameungana na gava. Nyinyi kosini jam, gari zichelewe kufika, wasee wakose gari, wajae stage, fare hike.
Fare ipande.
Ikisha hike, si kuna kati yetu tunawajenga. Unaona?
Juu
Like hii kitu yote ina revolve tu ni biashara.
ni na watu wako na akili, sasa nikwambie kila kitu inakuanga tu ni biashara juu.
Sika,
Nimekupata, nimekuget, nimekuget, nimeget point yote.
si ndio?
Hata sijapotea hata mahali.
Kai.
Kila kitu niko on.
Weka undi pesa.
Niko on.
Weka undi pesa ni wewe hutaki.
Unajua the problem is hatutakingi time kuuliza questions zingine.
Exactly.
Yaani vile imetokea na sisi ndo tuna flow nayo. Unaona? Hatuulizi mbona iko, we don't ask question, na ndio maana unajuanga like wale wanafunzi machopi wa nini wa shule ule akiambiwa tu kitu ameelewa, hataki kujua kwa nini kitu iko hivi.
Ashang'am.
Anajua mi nafaa kufuata hii, mi nafaa kufanya hivi, mi nafaa kufanya hii. Lakini uulizi maswali. Lakini tukianza kuuliza maswali vitu zitakuwa mbaya.
Ukianza kuuliza maswali zile jumeni.
Lakini sasa shida ni mimi hata nishaka hivi nikuuliza maswali sijaipata jibu. Na sijaipata solution.
Sasa ndio maana mi leo nilikaa nikaamua, unga nikwambia, ai, hii traffic kwani rada. Alafu nikakam kunotice hii kitu ni kama kitu continuous and it happens at specific times.
Specific times, eh.
Yeah.
Hapo hata swali mtu ana raise ni mbona hii specific time if it's not planned.
Unaona? Mbona hii specific? Yeah. If it's unplanned basi itokee saa 9 ya mchana, itokee saa 5 ya asubuhi.
Ya mchana, eh. Lakini utapata.
Lakini kuna ile ya 6 to 10 AM. Aya, kuna ile ya 5 to 8 hivi na iko hivyo throughout, it's fixed.
Jioni, to 8 exactly. Imeshikana. Na gari itakosekana fare ipande. Alafu sasa haribika sasa mvua ianze.
Woo-wee.
Haribu sasa mvua ianze.
Kai.
Eh?
Si
Kidogo tu mvua ianze hivi ndo utajua. Na mbona utakingi advantage vitu kaa hizo?
juu mi nilikaa nikafikiria there's no way traffic inaweza kuwa ina happen just at a specific time.
Every day. Every day, every day.
So mi nikakaa nikathink deep. Juu nilikaa nikaangalia hiyo time sasa ndio unaonanga mahawkers kwa dirisha wamejaa. Hiyo time ndio unapatanga fare imepanda, hupati gari.
I think kama mahawkers wanajuanga kutoka sahi sahi kutakuwa na hiyo jam.
Hiyo time sasa ndio unaenda unapata kanjo, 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 kanjo.
Wanajuanga.
Kila mahali sasa ni kucontrol traffic sasa.
Ana control traffic, eh.
Unapata tu akicontrol, msee wa nganya ametokea, ashachuna hapa chini.
Amesunda.
Umechuna 100, chwani ni yako, chwani ya gava. Biashara.
But pia tuseme wanatumia akili yao because unajua as long as mi tunasemanga as long as wewe umekubali kupatia mtu do kutoka kwa mfuko yako na hajakuibia, ametumia tu akili yake, yani akili yake, ametumia akili yake kuconvince umpatie pesa kaa hajafanya kitu.
Kaa hajachoka, hajafanya nini.
Eh, kaa hajachoka. Na hajakuibia, na wewe utaingia kwa mfuko na umtolee pesa.
Hata wewe unaona hajakuibia.
Na hajakuibia.
Hata wewe clearly you can see it.
Kwa sababu wewe uko in a rush ya kwenda pale unataka kuenda.
Exactly.
Unaona ni umewekwa.
So wewe utakuwa zile
Na hiyo pesa nakuitisha ni ya problem yenye yeye amecreate.
Ni yeye amecreate ndiye achune hiyo do hapo.
Na anakupatia solution ndo akupatie hiyo pesa.
Exactly.
Na we never take our time kufikiria kitu kaa hiyo.
Juu mi hiyo kitu nilikaa nikaifikiria sana over the years. Nikasema ai, hata mi wacha leo ni think deep. So nika go around cause nilikuwa angalia vitu specific ka hiyo ya kanjo, unaona? Afu ikakaa ikani cross. Sasa vile hizi gari juu kuna mat nishaipanda ikakaa sana kwa traffic hadi wasee wakaanza kushuka kutembea. Ilifika point dereva akazima gari.
Gari.
Ndio nikajiuliza mbona amezima after imewakea time. Ndio kitu ya mafuta ikanikujia. Hiyo gari imechoma mafuta mingi sana kwa hiyo traffic ikiguruma tu.
Ikiguruma tu.
Ay, ukiconnect hiyo chain, hiyo mafuta ikiisha, labda alikuwa amepangia at a specific time, but imeisha haraka before time amepangia isha. So atafanya nini? Atakimbia petrol station. Ni watu wangapi wamechoma hivyo? Gari kaa 100 zimechoma hivyo, zote zitakimbia kwa petrol station.
Ati 100? Eh, hata 100 ni kidogo.
Hizo sasa zote zikimbia kwa petrol station. Wale petrol station mkubwa alikuwa ameambia gava, niko sini traffic intentional.
Niko sini.
Hii mafuta ikichoma wakuje, mi nawapea yenyu roho safi. Unaona? Hawkers wameenda, hakuna job leo.
You never escape the system.
Gava manze, si mutukosie traffic na sisi tuuze. Kila gari maybe tunauza kuna yenyu tunawapatia. System. That's why there's a previous podcast tulisemanga. Ukajaribu kuniconvince lakini nakataa. But sasa inanimakia sense.
Sasa inakumakia sense. Kila kitu iko controlled.
We live by system.
Eh, kila kitu inakuanga controlled.
We live by everything.
Unajua hata the problem is wanatu control hadi design ya kufikiria.
Labda hata unaweza pata
Because hawataki tuulize maswali, because how comes una create shida, then unanioffer solution alafu unaniambia nikupe pesa yangu.
Unaana living, Unaana living from your problems.
Na ni shida uli cause.
Hiyo pia mimi unanibeba ufala.
Hiyo si ni kubebana ufala. Like hadi kuna base niliona ati unaonanga ati vile barabara huwa zinaexpandiwa. Unaona, as in hiyo barabara kujengwa barabara mingi, zijengwe vizuri, ama kama ilikuwa na lane, ilikuwa two way iongezewe ikuwe four way ama nini, barabara expandiwe. Kuna vile I make sense because the more anatengeneza, the more gari zinaendelea kuwa mingi. Every day watu wanabuy magari. Kwa hivyo umefix hiyo problem kweli?
Hiyo hujafix.
Eh? Umefix hiyo problem? Because as much as imetengeneza barabara, people wanabuy magari as twice as much.
Exactly. Unapata msee alikuwa na gari moja, ameongeza.
Kwa hivyo ako na mbili ama tatu.
Msee mmoja parking amejaza gari kaa tano, that's one person. Niambie ni watu wangapi wamejaza gari more than two.
Eh. Na ziko kila mtu sahii ni gari kwa road.
Pata gari kaa 20 belong to four people.
Sahii kila Ebu piga hesabu ni marodi ngapi zinatengenezwa per year na ni watu wangapi per year wananunua magari.
Na bado traffic inakuwa as much as zinaexpandiwa.
Eh. Kwa hivyo hapo umetengeneza the traffic jam ama umefanya nini? Hapo hakuna kitu umefix.
Hapo hujafix.
Mimi sidhani kama ni kufix kitu.
Hata uexpand aje. As long as manufacturing companies zina manufacture magari bado.
Magari, eh.
Hakuna hata uexpand barabara, line moja itoshe gari kaa 10 zikienda hivi hata at the same line.
Eh. Bado gari ni mingi.
Wata manufacture pale ya 10 iongezwe ya 11. Kesho wa manufacture iongeze ya 12.
Eh.
Na wewe unaendelea tu kuexpand na wanaongeza. Ukiexpand wanaongeza.
Wanauza magari. So as much as ni poa, yes, wanafanya hivyo watengeneza zikuwe vizuri, bado hawafix problem ati ya nini. Mbona Thika Road unapatanga kuna jam na ni Thika Road, Thika Road vile iko vizuri.
Nani? Hiyo kwanza ni ya lane ngapi?
Nne.
Nne.
Hiyo ni ya lane nne.
That's a four lane.
That's a four lane nini?
Na bado kuna traffic.
Na bado kuna traffic.
Na itakaa 4 hours. And that is the largest road in Kenya. System.
Everything is control, tunakuwa hivi kama puppets.
System kucontroliwa.
Sa the elites ndo huwa wana decide wanataka aje. Sa wale
Au ndio sasa ulikuwa unaniambia elite.
Bas, unaona nikisema jina elites ni hao nilikuwa nasema. Yaani hao wasee ndio nilikuwa nakwambia they control how you think. Hao ndio wamekuja na education system, wamekuja na kila kitu unafikiria na ile kitu yote unaweza fanya. Hao ndo wameinvent. Unaona? Hao ndo wameinvent. Shule ati lazima unajua kuna kitu nilisemanga na sijui kana make sense ama sijui kama nilisemanga kitu.
Hiyo umeifurahia hadi umefanya hivi.
Ni vile nimekumbuka. Ni vile nimekumbuka. But sijui kama ina make sense.
Umesikia fiti.
Basi hata sisemi, acha na mimi, au uko down.
Acha hizo man. Nimeona vile umeifurahia ati hivi.
See you in the next episode, guys.
Hapana, wewe acha bana, iseme.
Sote tu tupatane in the next episode.
Hiyo kitu unaisema. Ukikata hii vida, hiyo kitu nitarecord kando nipost. Aya.
But is so unafanya hadi nisahau jo.
Kumbuka.
Kuna hii kitu nilikuwa nasema, females walifanyanga blunder ya kujaribu kuwa feminist wakisema what a man can do, a woman can do. Unajua, and then the elite, wanasema the elite wakakamba wakasema aje, oh, hebu imagine kitambo mzae alikuwa anaenda, yeye anafanya kazi yote, madhe anabaki nyumba na watoi.
Akichunga nyumba.
No mzae atabai nyumba, abai gari, abai shamba, abai nini akiwa peke yake. Unaona? Sahii wewe umetoka hapo wewe na wife yako na mko na watoi, hata nyumba hamwezi nunua na mna watu wawili. Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu kuna ile seme kitambo, seme hii salary, seme salary what nitangu aje budget, seme kama hiyo salary budget Tuseme kama ilikuwanga 1 million, unaona?
Budgetia.
Unajua wanaume wanalipangwa, hakuwa na budget ya wanawake juu wanawake wako job na nini.
Budget ni kwa wanaume tu.
Ilikuwa wanaume ndo wanaenda kazi na nini. Kwa hivyo budget iko 1, hii 1 million, kwa hivyo unajua mimi nitapata hii 50K per month na nini na nini. So the problem is our feminist walikuja wakasema, oh, pia sisi tunataka job, oh, na ama elite waka agree, wakaingia wakasema, oh, by the way, hata hiyo ni poa, mtapatiwa right to vote, mtapewa right to freedom and to have a voice. Unaona, na to work like the men vile mnataka kufanya. Wakawa support vizuri sana. Unaona? Lakini hii salary budget ya 1 million haikubadilika. Ndio ikuwe 2 million, ndio watu walipwe ile ndio wanafaa kulipwa. Ilibaki 1 million, lakini sasa inalipa bado bwana na bibi.
Na iko tu hivyo 1 million.
Na iko tu hivyo 1 million.
So inagawanywa 500 500.
Kumaanisha ile pesa ya mzee alikuwa analipwa imekatwa ndo madhe alipwe.
Sasa iende kwa madhe.
Kwa hivyo hakuna kitu mmesolve.
Hamjasolve. Mungesolve ingekuwa sasa imekuwa 2 million kila mtu yake.
Kila mtu yake, unaona? So hiyo bado budget price imekaa the same, The same.
The same.
Lakini sasa inalipwa bwana na bibi, unaona?
Na bibi.
Alafu tena angalia hivyo, umeenda saa bibi hajakaa home, lazima aandike mse wa job nani aangalie watoi, amlipe. Unaona? Alafu unasema ati you are living the life at some kwa wawili, ati mtang'ana mkiwa wawili, mfanye vitu kubwa. Na nyote bado mna work under system.
Uongo mbaya.
Unaona? Na nyote bado mko employed na government. Unaona? Unaona blunder?
Sasa hapo ndio blunder inatokea.
But that is according to my thinking, unaona? Mi nasema tu according to my thinking. It doesn't mean I'm right. If kama uko hapo hivyo you know better, you just comment. This is how me I'm just thinking.
Yeah, just tell us. Your opinions matter a lot, by the way.
Opinion yenyu, Iko hapo.
Hapo ndio maana hiyo comment section iko hapo. You feel free with it.
Unaona? So wewe umekaa bado hii budget ya 1 million mnapatiwa baba na bibi sahi na mnalipa mtu wa nyumba, mlipe nini, mlipe nini, unaona? Vitu zikaongezewa, mnalipa tax, unaona? Bado hiyo pesa yenu inakatwa, bado inalipwa tax, unaona? You cannot afford anything na mna work mkiwa wawili. Sasa mna work mkiwa wawili na hamwezi afford kitu, lakini kitambo mzee alikuwa na afford kila kitu, hata bei shamba akiwa peke yake, bibi akiwa kwa nyumba. Why? The system.
The system.
The system. Na wakakuja waka encourage feminists, kujeni mjoin, hata nyinyi mnaweza fanya kazi.
I guess hapo waliblunder sana.
Unaona?
Hapo sasa unajua vile kwanza wanawake kumekuwa na women empowerment. Kiburi, kiburi hawaambiliki.
It's okay, it's okay.
But iko tu sawa.
The problem is bado wanateta.
Bado wanateta hiyo do.
Bado wana complain. Bado wana complain maisha ni ngumu, that's the problem.
Women. Women.
Women. Bado ana complain maisha ni ngumu. Imagine a life we kazi yako ni kukaa tu kwa nyumba. It's okay sahii mnafurahi, you have your own money and what, unaona? Because me, one thing I know, madem wanatafutanga hiyo job na hiyo do ndio maybe siku moja mwanaume wake akimtoka akuwe na backup.
Eh, akuwe tu rada.
Akuwe safe, unaona ile siku Asikuwe hivyo ati ameachwa tena abaki hivyo, unaona?
Yeah, asiteseke.
Inakuanga for safety, anajikenga for safety. But then unakaa unakuja kuona vitu zinafanyika saa hii is as it make sense, as it makes sense, because system ime control everything from the way you think, from the way you do everything you do.
Yeah, from the way you do stuff.
Na uangalie the same same system yenye imeemploy huyu baba na bibi ndo the same same system ili introduce, oh, sasa juu sahii mko busy, mnaweza peleka watu wenyu shule.
Shule.
Niyo shule bado ni nyinyi mnalipi. Kwa hivyo hiyo pesa bado mnarudisha kwa si hiyo yenye mnalipa bado mnarudisha tu kwa system bado, kwa mkisema ati watoto wenyu wako shule.
Mnailipia. Kwa system bado. Hii ni tamu. Sijui kama mna relate.
Kini mbaya.
Sijui kama umechanganyikiwa ama ishakaa mbaya.
Ni mbaya.
In short, what we are trying to say is tumewekwa under a system. Whatever we do, whatever we think about, whatever comes out of our mouth, yote iko under system. Unakontroliwa, your life is being controlled. Najua mget, lakini think deep.
Kuna wenye wana get.
Kuna wenye wana get. Hebu fikiria ndani kaa sisi.
Kuna wenye wako on, kuna wenye wako on.
Think deep kaa sisi.
Hebu imagine how comes wanaita free world, but are you really free?
Are you free?
Are you free? Because what do you mean salary yangu inakuja kama imeshakatwa tax, si ndio? Si mshahara yangu kana nalipwa hata 50K inakuja ikiwa 40.
I build that shit.
Unaona? Imekatwa tax. Then nifanyaje? Niko na gari, lazima ni fuel na hiyo gari.
Na ni service.
Lazima ni fuel hiyo gari, ama kama sina gari nitumie fare, that's another tax unalipa.
So either way upotei. Lazima hiyo do ya transport iende hapo.
Unaona? Unaona? Transport utatoa do ya transport, utoe do ya kudishi, unaona? Na already uende kwa gari, hiyo gari maybe ulichukua na loan, bado inakatwa tax, bado unaendelea kulipia. Unaona? That is after pesa yako ishakatwa tax. Aya, watoi wako wanafaa kwenda chuo.
Hii imekaa mbaya.
Unaona? Unafaa kulipa sijui mabills gani. Yani the main point najaribu kusema, unalipangwa salary yako kesha katwa tax and then unaanza kulipa tu tax twingine tudogo tu unnecessary. Kwa hivyo hii pesa unalipangwa bado unairudishanga tu kwao yote.
Cause mi nilipiga hesabu, msee analipwa 30K, pesa yake ikiingia inakujanga ikiwa 20. 10 ishaenda kwa tax. Hiyo ni ya gava.
Yeah, ishaenda kwa tax.
Ukipiga hizo hesabu nini nini imechunwa chunwa hapa sijui zinakuwa manini. 10 iko chini. So unajua unafanyia ukiambia mtu kijigamba I'm working I have a job that pays me 30,000, but ukiekelea kwa meza inakuja mbao.
Sasa mbao sasa inakupeleka wapi?
Sasa mbao saizi, mbao unalea nani? Mbao hiyo ni pesa ya soda saa hii.
Sasa pesa yangu ishakatwa tax, then niendeshe gari yani kwa barabara already nilishalipia tax na bado naambiwa nilipe tax ingine hata kama uko na gari ama hauna.
Lakini kuongea ukweli, juu hata uwe na gari usiwe, ukipanda mat bado.
It's the same thing. It's the same thing. Fanya yenye umetoa hapo nini, na bado ujue ile mshahara ulilipwa ikatolewa tax, hiyo tax ndo wanasema walitengeneza barabara ile yenye ulikatwa kwa mshahara yako. Unaona? Wametengeneza barabara na bado utalipia pia kutumia hiyo barabara.
Juu unaonanga hata kwa hayo imeandikwa this fuel levy pause.
Unacheki sasa? Yani
Naonanga kwa rodi kuna kwa kumeandikwa ati this fuel levy, I mean, is used to maintain the road. Ni hiyo tu point umesema. So I guess imerelate na hiyo kitu nilionanga. So hiyo vile wameandika hivyo si ni kaa tu tax bado. Vile tu wameandika.
Why? Why? Hebu tell me why mshahara yako ikatwe na bado uende kulipa hiyo pesa imekatwa kwa mshahara yako ndo inafanya development ya country. Ndo of which hiyo ndo wanasema, si ndio? Hiyo ndo wanasema, lakini bado utaenda hosi Hosi ni ya public. Unaona? Na hosi ya public haufai kulipa ati sijui unaendanga hosi ya public, this what happens. Unatumia unaendanga hosi, unatumia do consultation, kila kitu unatumia do, unaenda kununua dawa yenye unafaa kupatiwa for free, unatumia ukanunue bei zingine.
Eh, bana, kwanza niliendanga hosi ati consultation. Naenda mi najua na consult tu daktari, after hapo naambiwa ati lipa.
Eh, ati lipa.
Munalipa kuniongelesha.
Ya public. Hospitali imejengwa na taxes zetu. Unaona?
Sasa ni imejengwa pesa yetu, alafu nakuja kuongelesha daktari, hata hajanitibu, kuongea tu, kumwambia ni shida, nishatoa do tena.
Na unanilipisha kutumia. Eh, do. Ni do. Hiyo tax yako yenye ilitengeneza expressway ndo bado unalipia kutumia expressway. Ina make sense?
Eh,
Eh?
ina make sense.
So unaenda expressway unalipa.
By the way, kuna hizi tu stop over utu, eh.
Wakisema sijui walikopa pesa China, so unalipanga.
Kuna sijui kadi unaenda una swipe, umeshalipa ndio kitu inainuka.
Ndo, eh.
Sorry guys, ulijenga expressway na bado unalipa kupita hapo.
Wakisema ati walitoa pesa sijui China wako na deni ya ngapi, ati wanalipa deni.
Hata kaa ni system, watu wangu, hata kaa ni system. Ai. Na funny thing ni haitawahi change.
Ah, haitawahi change. Sasa itakuwa worse.
Hata tutete aje.
So my problem is, shida si ati kujua yote, shida, can all of this be fixed?
Na, it can't.
It can't.
It can never.
It can never.
Hata mweke mse generous aje. Amue hata atoange pesa yake ya mfuko. Haitawahi change.
It cannot be fixed.
Tushakuwa stuck hapo.
Ishakuwa hivyo.
But anyway guys,
Because corruption it favors you, utaongelelea. But ikiwa against you utaiprovoke na uikasirikie vibaya sana.
huwezi. Na funny thing, it favors the elites vile umesema. The higher percentage favors hao wenye wako na hiyo do.
Wale walilindwa.
Wenye haifavor ni sisi wenye hatuna say. Unaona? Na kama ina favor wenye wako na do, mtadu.
Hakuna.
Kama ina favor system, corruption kama ina favor system na system ndio ina control, mtadu.
Utadu. Hakuna.
Na kama hakuna kitu mnaweza do, that is to mean it can't change.
So you are stuck in a loop. Na itakuanga tu hivyo.
Anyway, hakuna vita, ilikuwa tu kuonyesha that everything, kuanzia mambo ya traffic, kukuja mambo ya tax, like everything we are under a system.
Ah, mi ni kusema tu hata ni something.
Mimi nilikuwa tu nasema sina vita.
Ah, hatujajam, poleni.
Comment section ndio hiyo manze. Kama tuko wrong,
Nilikuwa naona base fulani ati the world is in debt of sijui 26 trillion.
World
Eh, yani as in country ziko in debt. Sijui ni how many countries.
na kwani hizi,
Hadi US iko in debt.
ngoja. Kwani hadi China na si tuko na deni yao na wao wako na deni.
Unaona? Hadi China iko in debt. Eh, so swali yangu ni hizi deni zote zimetoka wapi?
Nani anakopeshana?
Ni nani anakopeshana?
Na mwenye akopeshana si ako kwa dunia na dunia ndio iko na deni.
Eh, na iko na deni. Hizo deni zimetoka wapi? Tuko in debt. Ona tuko in debt kwa nani? Kwa nani? Alafu tena ujue bado ni sisi tunatengeneza hiyo pesa.
Juu wenye tuna claim tuko na deni yao au wako na deni.
Wako na deni.
Ai.
Yani the world is in debt. Aya, who are they in debt to? Wako na deni ya nani? Dunia tuko na deni ya nani?
Who are giving out those loans?
Ama ni aliens? Ama ni aliens? Tuko na madeni za Mungu.
Missing am walai.
Kwani tuko na deni za Mungu?
Sa dunia mzima iko na deni.
Iko na deni ya nani?
Na si wenye tunafikiria tuna owe hawa pia wana owe kwingine.
Eh. Sa mi swali yangu ni wako na deni ya nani? Hii dunia iko na deni ya nani?
Mi niko confused kaa wewe.
And then Buddha, and then to make matters worse, bado they are generating, bado kuna vitu kama war and war zinafanya like the economy ina drop, ina drop na ina lose value every single day kabla ya kuwa towards kumake economy stronger. Yani tuna invent vitu zina deteriorate, nitango aje?
Deteriorate.
Eh, deteriorate day by day. Unaona?
Wow.
Tukiendelea bado collect debt zingine pale hatujui tuna collect wapi.
So in short, we keep sinking into more problems day in, day out.
Exactly.
We keep sinking, sink, and the more we sink, the more bigger the problems become.
Eh.
Na tunasemanga sisi ati human beings ndio tunakuanga na akili kuliko wanyama. Akili, wanyama ndio wako na akili kutuliko.
Aki wanyama hata wanasikia tu fiti, wako na freedom ingine.
Freedom, eh.
Okay, mi sisemi nitaka kuwa mnyama juu waweza taka kuwa umbwa.
Ni poa juu sitajua mi ni umbwa, sitakuwa ni consciousness ya human, nitakuwa na consciousness ya, sitakuwa ati na bills to pay, what to eat.
Lakini mi
Unaona, sitakuwa na stress.
heri nikuwe tu human being niteseke kuliko kuwa mbwa, man.
Lakini unajua ukiwa umbwa utajua wewe ni umbwa.
Iko sawa lakini hata pale acha tu niteseke nikiwa binadamu.
Unaweza kuwa yule umbwa chihuahua imewekwa kule Runda.
Sa ungezaliwa ukiwa mbwa.
Singejua mi ni umbwa. Unajua unakaa ni kama hiyo umbwa iko na a human consciousness. Haina human consciousness, kwa hivyo haiwezi jua.
Mi nilikuwa tu by the way, lakini mi siwezi taka kuzaliwa nikiwa dogi.
Hakuna mtu anaweza taka kuzaliwa akiwa dogi, lakini
Wewe ungezaliwa ukiwa nyoka, ungewekwa Runda wapi?
Hmm?
Wewe ungewekwa huko kwa paa kupandilia mbavu destroyer.
Hapana,
Akikuita nani?
labda ningekuwa Brazil kule.
Akikuita master, akikuita master.
Kwa Amazon.
Ati master ashabonga.
Master ashabonga.
Na kukujia.
Nyang'anya.
We nyang'anya nini?
But anyway, ni sawa tu
We just thought we needed you to know.
Unajua kuna ile episode nilikwambia, like we don't have a purpose in this world. Hizi purpose zote ni tumecontroliwa, tumewekewa kwa akili ati tutafute pesa tufanye nini. That's not our purpose.
That ain't our purpose.
Kama by the way, kama mko na hiyo, there's an episode inaitwa, I think inaitwa what's a true man's purpose in life.
Yeah.
Kama hujaenda hujaona hiyo episode, ndio ni episode.
Ebu enda itafute afu ukuje urelate hapo.
Alafu sasa ukuje kama umesikiza hiyo, enda usikize hiyo. I think you will have to, utaelewa, you will understand.
Na hebu mfikirie maneno ya traffic muone kama nime make sense.
Ah, hiyo nayo ni ukweli. Si kila kitu ni system ina control.
Mfikirie na mniambie hapo. Yeah, so guys,
It's been fun, manze. It's been a good episode. We see you in the next one. Until we meet again.
see you in the next.
Adios.